CEO, sina shaka sasa kiu yetu, shauku na hamu yetu imepata kile ambacho tulikuwa tunakisubiri, kutaka kufahamu nini lengo, dhumuni na maana ya Simba Executive Networks. Lakini ili jambo hili liweze kufanikiwa, ni lazima wanasimba tuliunge mkono kwa 100%. Na ninapozungumzia wanasimba, sio wale ambao wapo hapa ukumbini Serena. Nazungumzia wanasimba across the world, wanasimba duniani kote. Simba Executive Networks inamhusu kila mwanasimba, na hii sio jambo geni ndani ya klabu yetu ya Simba. Tumekuwa na makundi kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakisaidia Simba katika miaka mingi huko nyuma, lakini hili kuja kwa upekee wake kwa sababu ada yako ambayo unaitoa inakwenda kuacha alama ndani ya taasisi yako pendwa. Huko nyuma yalikuwa yakijichanga ya mchezaji na wakitoa marupurupu mbalimbali, lakini sasa tunapiga hatua moja kwenda mbele. Fedha ambazo zitapatikana kwenye hii network inakwenda kutengeneza miundombinu ambayo itadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni swala ambalo linapaswa kuungwa mkono kwa juhudi kubwa, na tayari mtendaji mkuu ameshaeleza hapa gharama kubwa ambayo klabu inaingia kwenye viwanja vya kukodi. Kuepusha hilo, sisi wana mtandao wa Executive tunayo nafasi kubwa ya kuisaidia klabu kutoka kwenye gharama hizo na kuifanya klabu kuweza kujitegemea. Uzuri ni kwamba tayari eneo la Bunju tunalo, kilichobaki ni kwenda kusimika miundombinu pale ili mambo yawe bamba. Kwa hiyo nirudi tena kwa kusisitiza kwamba tunayo dhima kubwa na sisi ndio wenye Simba yetu. Simba ni ya kwetu sisi wana Simba. Nikisema sisi namaanisha sisi mashabiki ndio wenye Simba, na sisi ndio ambao tunao nafasi kubwa ya kuisaidia na kuiendeleza hii klabu. Baada ya maelezo hayo, sasa nimkaribishe mwakilishi kutoka benki ya CRDB ambaye atakuja kutueleza kuhusiana na ushirika huu wa Simba Executive Networks pamoja na CRDB na faida zote ambazo zinapatikana kwayo. Karibu.